Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ukurasa wa 43, 34 wa kitabu hiki utaona kuna barabara ya Arusha Orkesumet Kibaya mpaka Kongwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati upembuzi yakinifu na ufanisi wa kina unafanyika kwenye barabara ile, inapita wilaya ya Simanjiro. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, walipofika kwenye kijiji cha Nadonjukin, wataalam wanatoa sababu ya kupindisha barabara ile isipite Terat kuelekea Orkesumet, wakidai kwamba kuna wanyamapori wanaopita kwenye ile barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukijaribu kuangalia kwenye nchi yetu barabara ya Morogoro, Mikumi, Ilula, Iringa, pale katikati panapita wanyamapori. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, pia barabara ya kutoka Minjingu kwenda Babati kuna mbuga ya Tarangire na Manyara katikati. Lakini kimataifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna barabara ya Kruger Park inayopita katikati ya National Park ya Afrika Kusini ya Kruger National Park. Barabara hizi zote zinapita katikati ya mbuga. Wenzetu wa TANROADS wanapindisha barabara ile wakiacha Simanjiro yenye vijiji vya Terat, Sukuro, Narkawo, Lobosoit, na Lobosiret. Huu ni uonevu na ubaguzi wa hali ya juu. Mimi naomba wizara, Mheshimiwa Waziri, kwa kitabu chako hiki jaribu kuangalia upya kwamba lazima barabara ile ipite. Na mnavyosema nyumbu wanapita kwa miezi mingapi? Wanapita, wanakuja mwezi wa tatu tu kuzaliana pale. Kwa hiyo mimi naomba ubaguzi huu usifanyike hata kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Manyara tangu barabara zake zipewe hadhi, kupandishwa hadhi, mara ya mwisho ni mwaka 2009. Kuna barabara ya kutoka Msitu wa Tembo kwenda Korongo kuelekea mpaka vijiji vya Nyumba ya Mungu mpaka Ngage. Barabara hizi kwa fedha za ndani ya halmashauri na TARURA haiwezi kuhudumia barabara hizi. Ninaomba Mheshimiwa Mwenyekiti mjaribu kuangalia namna gani Mheshimiwa Waziri upandishe hadhi barabara zetu ili TANROADS waangalie barabara hiyo yote inaenda mpaka Ruvuremiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, nirudi kwenye ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye ripoti ya ofisi ya msajili wa hazina ukurasa wa 4, afisa huyu anasema ATCL hesabu zake hazijawahi kukaguliwa kwa muda mrefu sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sababu hiyo hiyo ndio inatupelekea sisi tuseme kwamba inawezekana 1.5 trillion ambayo haionekani kwenye hazina ya serikali inawezekana imetumika kwa sababu ya kutokagua mahesabu haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda muafaka wale wanaomshauri rais vizuri washauri vizuri. Mheshimiwa Magufuli hatadumu milele, ataondoka kwenye madaraka. Ninyi ambao hamuelekezi kwamba anakosea saa nyingine, kama yeye ndio kachukua hizo fedha, ni muhimu ndugu zangu mumshauri Mheshimiwa Rais vizuri.
Mheshimiwa Nagi Kaboyoka hayupo.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.